Hamjambo wanafunzi, ni kipindi kingine tena cha Kiswahili na Mariana. Ningependa kuwatakieni heri ya mwaka mpya 2021. Leo tutajifundisha kuhusu vielezi. Vielezi hivi vinaonyesha jinsi au namna kitendo kinavyotendeka. Vielezi hivi vinajibu maswali manne. Swali la kwanza, vipi, wapi, mara ngapi au kiasi gani na lini. Tutazame aina nne za vielezi. Vielezi vya wakati, vielezi vya mahali, vielezi vya namna na vielezi vya idadi. Kuna vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati hivi vinaeleza ni wakati gani kitendo kilitendeka. Mfano, mimi niliamka asubuhi. Niliamka asubuhi. Asubuhi ni wakati. Wakati gani uliamka? Asubuhi. Unapoangalia sentensi mimi niliamka asubuhi. Asubuhi inakuja baada ya kitenzi kuamka. Kwa hiyo tutasema kielezi kinatoa namna au jinsi kitendo kilivyotendeka. Tukiendelea mbele, tutazame vielezi vya namna. Vielezi vya namna hivi hueleza namna au jinsi kitenzi kilivyotendeka. Mfano, inajibu swali vipi au aje. Mfano katika sentensi, alitembea polepole. Yaani alitembea vipi? Alitembea polepole. Kuandika chapuchapu. Anaandika vipi? Anaandika chapuchapu, yaani haraka. Kituko kilitokea ghafla, yaani ghafla bila kupangwa. Kituko kilitokea vipi? Ghafla. Yeye anaimba aste aste. Anaimba vipi? Au anaimba aje? Aste aste, yani pole pole. Yeye anatembea vizuri. Anatembea vipi? Au anatembea aje? Vizuri. Tukiendelea mbele, tutazame vielezi vya mahali. Vielezi vya mahali hivi hujibu swali wapi. Mfano, kitendo kilitendeka wapi? Mifano ya vielezi hivi ni nyumbani, roshanini, ofisini, ndani ya nyumba, shuleni na kadhalika. Mfano katika sentensi, mtoto anakimbia dukani. Mtoto anakimbia wapi? Mtoto anakimbia dukani. Dukani hapo ndio kielezi cha mahali. Mfano mwingine, mwanafunzi amesimama roshanini. Mwanafunzi amesimama wapi? Mwanafunzi amesimama roshanini. Kumaanisha nini? Roshani ni ile sehemu iliyopanuliwa ya nyumba, nje ya nyumba. Hatimaye, kuna vielezi vya idadi. Vielezi hivi vya idadi hueleza au hujibu swali ni mara ngapi au kiasi gani kitendo kilitendeka. Mfano katika sentensi, tujiepushe daima na dawa za kulevya. Tunajiepusha daima, yaani hakuna wakati ule ambapo utatumia dawa za kulevya. Mfano wa pili, kikapu kimejaa pomoni. Kikapu kimejaa vipi? Pomoni mpaka juu. Kingine, yeye huimba kila siku. Yaani yeye huimba mara ngapi? Kila siku.
Ninatumai kuwa mmeelewa somo hili la vielezi na ningependa ujaribu maswali. Zoezi: tumia usiku, vibaya, ndani ya nyumba, ghafla na kila siku kujibu maswali haya. Swali la kwanza, alimchapa mtoto pengo. Je, unafikiri jibu lako ni nini? Swali la pili, yeye hufanya kazi pengo. Swali la tatu, mtoto alibaki pengo. Ningependa umalizie zoezi kisha nitatazama baadaye. Asante sana kwa kujiunga nami, tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.